Vikosi vya jeshi la Israel vimeingia nchini Sryia kukabiliana na wanamgambo wa vikundi vya waasi katika taifa hilo. Hayo yamejili mapema leo ambapo vikosi kadhaa vya jeshi la Israel vimeshuhudiwa kujongea karibu kabisa na mji mkuu wa Sryia, Damascus, huku vyanzo kadhaa vikieleza kuwa uvamizi wa jeshi la Israel nchini Sryia umefika karibu kilomita 25 kusini magharibi mwa Damascus. Hatua hiyo ya uingiaji wa jeshi la Israel nchini Sryia imekuja siku chache kufuatia machafuko na vurugu za kisiasa nchini humo ambazo zimepelekea kung'olewa madarakani kwa Rais Bashar al-Assad. Saa chache mara baada ya vikosi vya Israel kukita kambi katika maeneo kadhaa ya Sryia, tayari vimeanza kufanya mashambulizi ya anga na kukamata maeneo kadhaa ikiwemo eneo la ulinzi kusini mwa Sryia. Mirindimo ya makombora imeripotiwa kusikika kwenye ngome za jeshi la Sryia, ikitajwa kuwa ni operesheni kali ya jeshi la Israel ndani ya Sryia kushinikiza vurugu za vikosi vya waasi ambavyo vimeshiriki kumwondoa al-Assad. Chanzo cha usalama cha Sryia kimesema kuwa askari wa Israel wamefika mji wa Katan ambao uko kilomita 10 ndani ya mipaka ya Sryia mashariki mwa eneo hilo ambalo alikaliwa na ulinzi wa kijeshi linalotenganisha milima ya Golan linalokaliwa kiushirika baina ya Israel na Sryia. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Israel amekanusha taarifa hizo na kusema kuwa Israel haitahusika na mgogoro wowote nchini Sryia na kwamba kukamata kwake eneo hilo ni ulinzi, ni hatua ya kujilinda. Aidha, baadhi ya mataifa ya Mashariki ya Kati, Misri, Qatar na Saudi Arabia yamelaani vikali uvamizi huo, huku vyanzo vya kikanda vya usalama na maafisa ndani ya jeshi lililoangushwa la Sryia wamesema mashambulizi ya anga ya Israel yameendelea katika taifa la Sryia usiku kucha yakivilenga vituo vya kijeshi. Mashambulizi hayo ambayo yameripotiwa kuharibu helikopta na ndege za kivita pamoja na mali zingine za jeshi la Sryia ndani na karibu na mji mkuu wa Damascus. Wakati hayo yakijiri, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepandishwa kizimbani mapema leo kujibu mashtaka yanayomkabili ikiwa ni pamoja na ufisadi dhidi ya taifa la Israel, huku chombo cha habari nchini Israel Al-Bahati kikiripoti kuwa Netanyahu amekanusha madai yote yanayomkabili akisema kuwa ni mbinu za kuchafua serikali yake na kuapa kukabiliana na kila aina ya kashifa dhidi yake. Adam Bilinyi, Sauti Digital.